Refresh.
Stepping on Refresh leo tupo na Baraka the Prince. I mean, Baraka, mwaka huu umekuwa ni msanii fulani ambaye umechill, umetulia, haujawa na fujo sana za kuachia ngoma. Ukiangalia tumebakiza siku 13 mwaka uishe, tuanze mwaka 2020. Kwa mwaka huu, when you sit back na kutazama, unaona game imeendaje? Una lipi la kuzungumzia? Game imeenda vipi? Wasanii kuachia kazi, shows zilizofanyika, in general industry ya muziki unaizungumziaje kwa mwaka huu?
Game ya Bongo kwa 2019 yani ilikuwa iko shift shift. Kuna watu wamefanya vizuri, japokuwa pia 2019 imekuwa ni watu wengi pia wamekutana na changamoto nyingi sana. Yani haijawahi ku happen mwaka, yani hata mimi before sijatoka kimziki, mwaka ambao umeweza kuwa rough kwenye industry kama mwaka huu. Siwezi kusema kuwa mzuri sana wala ulikuwa mbaya sana. Ya kwa sababu pia kuna watu ambao wamepay vizuri, wametoa nyimbo zimefanya vizuri. Ya lakini asilimia kubwa ya wasanii wengi wakali huu mwaka kabisa naona ulikuwa sio mwaka mzuri kwao. Kwa sababu kuna maga na top artist wangu wale, yani mwaka huu kabisa sijaona kama wakirelease nyimbo ambazo zimefanya vizuri na kama hivyo game pia imekuwa na ushindani mkubwa, utimu, upande mwingi. Kwa hiyo yani siwezi kusema kwamba game ilikuwa iko smart kwa huu mwaka.
And by the way, huko Instagram mambo yamepamba moto kwenye page ya Instagram ya Dudu Baya. Aliamua kwenda Instagram na kukudiss kwamba we umechuja kimuziki, media kibao zimekutumia, record labels zimekutumia na kuacha na mambo mengine kibao. And Baraka hukukaa kimya na wewe ukarudi na kumjibu na kumpatia warning kwamba afuatilie mambo yake, achane na wewe na vitu kama hivyo. Wengi walihofia kwamba hivi Baraka haogopi kumdiss Dudu Baya kwa sababu Dudu Baya ana reputation ya ubabe, mkorofi, fujo and stuff like that.
Sasa yeye tu ndo anatakiwa muulize, yani wewe uogopi kumdisi Baraka? Kwa sababu yeye Dudu Baya ananijua vizuri. Historia yangu anaijua vizuri. Na mimi kwamba kumpa warning, yani kama anawapiga watu ni hao. Au sio? Kwa sababu mimi mtoto wa kiume, afu yeye pia mtoto wa kiume. Kwanza kazeeka, mimi bado na energy. Dudu Baya mzee sana, kazeeka sana. Sio type yangu hata kusema eti anakaa na ni diss. Kwa sababu yani mimi na yeye hatufanani kichochote. Mimi new generation. Ya mimi fan base yangu sasa hivi yani na Dudu Baya tofauti. Yani mimi watu walikuwa wanampenda Dudu Baya leo mimi wananipenda, yeye hawampendi, hawamtaki hata kidogo. Na bado kuna watu wa sasa hivi pia wananipenda ambao pia hawezi kupenda nini anachokifanya Dudu Baya, generation hii itapenda. Dudu Baya anaimba nini ambacho generation hii ya Tanzania sasa hivi itapenda? Mwisho wa siku unajua bro, watu wanatakiwa watu wakubaliane na matokeo, au sio? Kwamba bana muda wako ushapita, kama hukujipanga vizuri usilalamike na kukaa unaongea watu vibaya. Usitake kufa na wengi, kufa mwenyewe. Dudu Baya kama umefeli basi usidhani kila mtu kafeli. Of course kufeli kupo bro. Mimi siwezi kusema kwamba eti mimi ni Mungu au mimi ni malaika au mimi ni nani nisifeli. Wanafeli mabilionea. Kufeli kupo, unafeli, unaamka, unapambana, unanyanyuka, maisha yanaendelea, au sio? Na maisha sio mziki tu. Yaani Dudu Baya nadhani kwa sababu basi watu watuimbe basi eti maisha ni mziki tu. Mimi hata kama nisipoimba maisha yangu yote, still nitaishi maisha yangu na nitaenjoy. Yaani anatakiwa kujua kwamba maisha sio mziki tu.
Refresh.
Hivi mshawahi labda kutofautiana kwenye chochote au labda mshawahi kuwa na ukaribu? Maana vitu alivyoviongea vingine viko deep kidogo mpaka kuzungumzia issues za management yako and stuff like that. Zinatufanya tuhisi maybe mlikuwa na ukaribu na Dudu Baya.
Yaani mimi na Dudu Baya, mimi nikikuuliza eti mimi hata, yani hata ukienda kuuliza watu jamani, mimi na Dudu Baya hata mtu akitukuta tumekaa kwanza atanishangaa, ni tunakaaje? Tunafananaje? Yaani hatuwezi kuendana hata robo. Yeye mlevi sana, anakunywa mapombe makali sana, anakunywa mpaka gongo, anakunywa mpaka mapombe yale ya mitaani yale. Anakula madawa ya kulevya, mimi sio mla madawa ya kulevya. Sasa wewe mtu ambaye mpaka anatumia drugs, afu anakuja kusema eti watu wengine wanatumia drugs, anasema sijui kina nani siku zako anataja taja watu. Yeye mwenyewe mtumia drugs yule. Anaweza kawa ananijua tu kama mtu yoyote ambavyo alikuwa ananijua, au anaweza kawa ananijua kama wengine ambavyo wananifahamu, kama ambavyo watu wanaweza kuwa wananifahamu, lakini hatuwezi kuwa na ukaribu mimi na Dudu Baya. Jamaa yuko kwenye platform, sisi tuna struggle, tuna hustle, akupi hata ile time ya kukaa naye akusikilize. Sasa wewe leo unakujaje mimi unataka nikupe muda wangu Dudu Baya? Ulinisaidia nini?
Ulijenga future gani kwangu ya mimi kukusaidia baadaye au kukuweka karibu yangu? Hukuwahi kuwa karibu yangu, je kunisaidia chochote sasa mimi yani wewe wa nini sasa? Nikusaidie sasa bwana, mimi na ndugu zangu kibao nimekuwa nao, niache kuwasaidia nikusaidie Dudu Baya? Unakuja kulalamikia eti oh media zinabana, oh sijui nini, sijui game. Dudu Baya, kwani hukuwahi kuhiti, hukuwahi kupata hela? Hela si ulishapata? Dudu Baya ulicheza na wakati wako, Dudu Baya ulichezea pesa. Kwa nini leo kina Iwaya walalamiki jamani? Kwa nini yule Mr Nice, kwa nini alalamiki? Wewe ndio kuniambia jamani Dudu Baya tu peke yake ndo alionewa katika wasanii wote wa zamani? Mbona kina Jide walalamiki? Walijipanga, finali uzeeni majuto ni mjukuu. Utavuna ulichokipanda. Mbona sio wengine leo tuna mwaka wa tatu hatunaga show? Lakini tunaishi kwenye mapango yetu, tuna enjoy, tunafanya kila kitu tunachotaka kwenye maisha yetu na hatulalamiki. Kwa nini? Yaani bro, kama msanii maskini ni wewe, sio wote. Sababu kama wewe maisha yako yote uliwekeza kwenye mziki tu, akili yako kuweka kwenye mziki, ndio maana unalalamika leo. Lakini kama ungekuwa unapiga zako show, unaenda unalima, unapiga zako show, unafungua pale hata kistationary, unapiga zako show, unawasomesha kina Will, hata wangekuwa kazini. Wewe ulitelekeza watoto wako, hata shule hujawapeleka. Ungesomesha basi hata watoto wako wakusaidie. Watoto wenyewe uligoma kuwasomesha. Unakuja kulalamika watu ambao hata kulalamikia watu ambao hata wewe na wao hata mfanani. Nimemwongelea yani vya kutosha. Kwa hiyo nimefunga mada ya Dudu Baya kama hivi.
But also umezungumzia matabaka ya kwenye game sasa hivi baina ya wasanii kwenye industry. Wewe haya matabaka unayoyazungumzia, unahisi yanainua game yetu au inazidi kudidimiza?
Kubwa sana na athari kubwa sana bro. Ya na athari watu wanaiona, sio kwamba hawaioni. Yani watu wenyewe ambao wameanzisha hiyo michongo wanaona sasa yani game inapoelekea, kwa sababu mwisho siku bro hatuwezi kuwa na watu maarufu alafu tukawa na masuperstar ambao hata 10 hawafiki nchini kwetu. Timu tuachie timu za mpira jamani, sio mziki. Mbona Nigeria wale wanasapotiana, anakuja msanii wa everybody anamsupport. Lakini hapa Tanzania unakuta bana Baraka sio mtu wetu, hayupo kwenye lebo yetu. Baraka bana sio timu yetu. Unaona kuna mbona kwa kina Diamond tu kila siku. Tutakuwa tukina Vanessa. Na hawa ndio tatizo. Hawa kina Diamond, kina Vanessa ndio tatizo. Hawa kina Alikiba sijui kina nani, yani hawa mabro ambao wametutangulia sisi, hawa ndio tatizo. Diamond una timu kubwa. Diamond una fan base kubwa, wewe unachukua tu wasanii ambao tu ni wasanii wako ndio unao support. Jamani tukubaliane kwamba Diamond leo ni number 1. Sio kila siku atakuwa number 1. Hakunaga maisha ya hivyo. Hata kina MJ walishuka bro. Sasa kusema wewe leo unamsupport tu Lavalava, unamsupport tu Mbosso, au leo unamsupport tu eti na Real kwa sababu maybe mko na makubaliano ya kikazi. Kumbuka hayo makubaliano ya kikazi in future sio wako tena huyo. Tusapotiane wasanii wa Kitanzania. Tushikamane, tuheshimiane, tusichukuliane poa.
Kwa hiyo maana yake hata Alikiba hajawahi kukusaidia.
Mimi sijawahi kuwa chini ya Ali, kwanza watu wajue. Sijawahi kuingia Alikiba alikuwa msanii mwenzangu, tulikuwa tunasimamiwa na management hii. Mimi nilisign na mzungu ambaye ndo mwenye Rockstar. Sio hawa wengine mnawasikia wanaongea kila siku, lakini watu niliosign nao ni wengine kabisa. Sijawahi kuwa chini yake na wala isingeweza kutokea na wala haitakaije kutokea.
Refresh.
Ila pia ulisikika ukisema watu wasitegemee kukuona una sign record label yoyote ile hapa nchini. Kwa nini uliongea vile?
Hivi do you think ukubwa wa lebo nyingi hapa Tanzania na ukubwa wa majina ya watu Tanzania wana deserve na kipato wanachokipata? Mimi nimekuwa kwenye lebo nyingi tofauti tofauti tena kubwa, niko Tetemesha, shakuwa Royal Sepa, shakuwa Rockstar, tena lebo kubwa Afrika. Au sio? Nikisema sitaki kuwa under recording label yoyote Tanzania, nishaona faida ya kuwa under recording label na madhara yake. Bro, niamini mimi leo kwamba Diamond ni mkubwa kwa sababu yeye ndo anamiliki lebo yake. Lakini angekuwa under, asingekuwa Diamond. Wala asingekuwa leo na Wasafi TV. Kwa sababu ndo game yetu inataka hivyo.
Sio lazima kuwa chini ya watu ambao mwisho wa siku ndo wanazima career yako. Hizi lebo nyingi zinazima career za watu, hazikuokoi. Light kama recording label na upana wa ukubwa wao zingekuwa zinasaidia, basi leo Baraka singekuwa unamuona wapi. Wanakuja kusingizia eti Baraka attitude. Sasa attitude yangu inaingilianaje na kazi? Kuna wasanii wana attitude bro. Hapa pa Bongo yani wana attitude mbaya haijawahi kutokea, lakini Baraka tu anaonekanaga mwenye attitude. Sasa mimi naonaga nacheka, tunaona hawa bana.
Lakini Baraka, ishawahi kusikika mara nyingi sana kwenye interviews, hata Alikiba akizungumza kuhusiana na wewe kuondoka Roc Nation, kwamba ni mtu ambaye hauna nidhamu, kiburi, dharau, una umashno, mkorofi, kuna vitu vingi ambavyo vinazungumzwa negative kuhusiana na wewe kugombana hata na management zako zilizopita.
Alisha kusema nilichomkosea ni nini? Kwamba kucomment kwa Diamond eti thanks Simba aliyokosa. Hey, man, come on.
Na hiyo ndio kwa sababu kumbe.
Hiyo ndo sababu kubwa. Mimi nilipostiwa happy birthday anachibu. Tena mimi hata sikuona, wife ndo akaniambia da. Nakumbuka alianza MTV. Waliposti MTV, then baadaye akaposti Chibu. Lakini mtu kukuposti tu means ana appreciate, anajua uwepo wako. Sasa kwa nini si comment? Kwani mimi na matatizo gani na Diamond? Na ugomvi gani naye? Nika comment. Hey, ku comment napigiwa simu kutoka USA eti Prince unafanya kweli hivi? Hivi ni hey man, bro, what's up? Nini shida? Tangu na drive nakumbuka nilikuwa barabarani, ikabidi nipaki pembeni. Nikapaki gari pembeni, nisikilize hii simu jamani, King ananilalamikia jamani, King. Eti nime comment eti kadaa jamaa bwana. Nikamwambia mbona normal bro, afu mimi si nime comment tu, kwani hata kunipost umenipost, hata kunipost hujanipost. Nikamwona sika appreciate kwamba birthday yangu leo anajua uwepo wangu, ndio maana huwezi pia kunizuia, yani huwezi kunipangia kwenye peji yangu, ni peji yangu. Na hukunipa wewe hiyo peji. Ulinikuta nipo nayo. Yaani hiyo peji yangu mimi tayari ushaikuta ina utaratibu wake ambao mimi nimewekea. So kwamba niliingia ile peji Rockstar ndo akanipa no, au Alikiba akanipa no. Yaani bro mimi sitakai hata kwanza kumuongelea yale, lakini nakujibu tu kwa sababu naheshimu interview yako, au sio? Umekuja mpaka maskani kuni interview, naheshimu. So nitakujibu kwamba sijawahi kuwa na noma naye, au sio? Sijawahi kumkosea kosa lolote. Sijawahi kufanya chochote kile ambacho mtu yote mwenye akili timamu anaweza kuona Baraka kakosea. Uswahili uswahili tu, tuache maisha ya Kiswahili. Rebo yote unajua mimi sijawahi kufukuzwa, mimi natokaga, mimi sijawahi kufukuzwa bro, mimi najitoaga. Nikiona yeye hawa kuna vitu hatuendi sawa yeye. Kwa sababu mimi ndo najua kazi yangu, najua thamani yangu, ugumu wa akili yangu, ninavyoteseka kutunga mashairi yangu, ninavyokuwa stage, energy nayotumia, nguvu nayoitumia kuwa convince hata mafans kupenda show yangu. So yani huwezi kunipangia chochote kwenye game yangu. Sasa mwisho wa siku wewe mwekezaji tu, lakini mimi ndo mtendaji. Kama unaona unachokiwekeza kina thamani kuliko mimi, basi wekeza kwako mwenyewe, imba afu kaimbe stejini. Kwa hiyo unapokuja eti kunipangia eti mimi ni comment eti kwa mtu, wewe nani unipangie? Yani for what? Yani kwanza mimi kama sina uadui na mtu sito comment, watu waona hata nashirikiana naye. Sina uadui na mtu na kanishare picha yangu happy birthday ni comment. Come on. Nikamwambia tusizoeane kabisa wewe bro. Tena yani usinichukulie hivyo. Mimi sio mtu wa hivyo yani. Kama umeshazoea kuendesha endesha wasanii wenu, watu wenu waendesheni hao wao. Mimi siko hivyo, mimi na maisha yangu. Mimi na namna yangu ambavyo naishi, yani usinipangie kabisa mtu wa kushirikiana naye au mtu wa kutokushirikiana naye. Nikamwambia hivyo, nikakata simu yake, ndo beef ilipoanza. So nimekosea nini hapa? Kumkanya mtu asinipe warning kwenye mambo yangu? Ndio nilichokosea. Kama nimekosea nakubali kweli. Yaani kama nikosa nitalikosea sana, tena nitarudia kulikosea hilo kosa.
Refresh.